TPHPA oye! TPHPA oye! Jamani, kidude tunacho na tunatamba. Kidude tunacho. Eh bwana, hongereni sana TPHPA. Na nikwambieni tu, hiki ndio sisi ndio wa kwanza duniani. Ndio tunazindua hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kimataifa. Hapa tuko kitaifa, Nzuguni Dodoma.
Kabisa.
Nipo na profesa
Katikati ya nchi.
Katikati ya nchi. Nipo na profesa ambaye ndio mkurugenzi na ndio mtafiti na ndio mwanzilishi. Wazungu bye bye. Tuko wenyewe. Kidude tunacho.
Asante, naomba waandishi tunawapa zawadi.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, ndugu wakulima wa Tanzania. Kwa hiyo leo tumewaita hapa ili muweze kuona au kujionea wenyewe teknolojia ya kisasa kabisa ya kipimo cha DNA ambacho kinaenda kuwa mwarobaini wa visumbufu vya mazao kwa maana ya wadudu na magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, na ni namna gani teknolojia hii inaenda kuwabaini ili kuwa na udhibiti sasa sahihi wa visumbufu hivyo. Nadhani mmeona pale moja ya visumbufu ambavyo tunapambana navyo ni wadudu. Wadudu wale ukiangalia kwa macho unaona wanafanana, lakini kwa kutumia teknolojia ya DNA sequence ambayo mtaenda kuiona hapa, utaona kumbe ni wako kwenye koo au jamii mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo tutakachofanya sasa baada ya kuainisha zile jamii au koo za hao wadudu, tunaenda na kiuatilifu sahihi. Kiuatilifu sahihi kinaenda mahala sahihi kwenda kudhibiti aina sahihi ya mdudu. Na teknolojia hiyo ni kwamba inatoa majibu ndani ya dakika 20. Sasa naomba niwapitishe kwenye teknolojia yenyewe inayofanya kazi. Umeanza kuload? Sawa. Yes. Kwa hiyo hapa sasa tunaweka ile DNA ya kwenye jani, tunaingiza kwenye hicho kifaa hapa. Kwa hiyo tunakiambia hicho kifaa kianze sasa kufanya kazi ya kuchambua hiyo DNA ya tuliyoitoa pale kwenye nyanya. Tunaipa namba ya sampuli yetu, imeandika 88. Tunatoa instruction ichambue kitu gani. Kwa hiyo baada ya dakika 5 itaanza kusequence, na wakati huu hii itakuwa hapa na tutaona inavyofanya kazi. Baada ya muda mfupi tutaenda kuangalia majibu au DNA iliyotoka kwenye hilo jani, alafu kuna software nyingine itatuambia ni kimelea gani cha magonjwa ambacho kiko hapa. Kwa hiyo hii process kama nilivyosema, huhitaji kwenda kwenye maabara, hata chini ya mti tunakuja tunafanya hii process. Wakati unakunywa kahawa, hii process inaendelea na inatoa majibu yote. Na kama nilivyowaambia, baada ya 8 8 tutakuwa na timu inazunguka kwenye mikoa na kwenye mashamba ya wakulima. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano baada ya 8 8 tunategemea kwenda Kilolo. Pale Kilolo kuna wakulima wanasumbuka sana na visumbufu kwenye ya magonjwa na wadudu kwenye mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo pale tutaenda na hicho kifaa, tutatoa majibu hapo hapo na kuwapa suluhu ya namna ya kukabiliana na zile changamoto walizonazo. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali. Wadau wetu ni wengi, makampuni ya mbegu kwa mfano watatumia hiyo teknolojia kuangalia ubora wa mbegu zao, lakini pia kama imetokea Changamoto za kuchanganyika kwa mbegu, hawajui ipi ni ipi, hiki kifaa kitatoa majibu. Unaona eh? Lakini pia kuna watafiti kama kuharakisha ugunduzi wa mbegu. Kwa mfano watafiti wanataka kuzalisha mbegu zinazo au mahindi yanayostahimili ukame bila kwenda kupanda. Katika zile mbegu tu, ukiweka DNA yake hapa itakuambia hiyo mbegu inayo sifa inayo jeni ambayo inaleta sifa ya kustahimili ukame. Kwa hiyo hapo hapo inaharakisha hiyo process. Lakini pia wadau wengine ni wenzetu wa hifadhi ya mazingira. Tutatumia hiyo teknolojia kutambua bioanuwai zote. Hii teknolojia inaenda kutumia mbugani kule itatumia. Kwa hiyo tutakuwa na kanzi data. Mfano ukichukua nyoya la twiga ukachukua DNA yake ukaweka hapa, itakupa nasaba nzima ya twiga huyo, na unaweza kuingia ndani ukaangalia huyo twiga, je, ana sifa za kustahimili magonjwa, itakuambia. Huyo twiga mababu zake wako wapi, nchi gani, itakuambia. Alikuja lini huku Tanzania, itakuambia. Yaani kila kitu, taarifa zote inaweza kutoa. Yeah. Kwa hiyo hii teknolojia kwa mara ya kwanza ilitengenezwa na kampuni ya Oxford ya Uingereza. Ilitengenezwa kwa ajili ya kubaini virusi vya Ebola na Zika. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo mwaka 2014 mimi nilikuwa tumetembelea Australia. Kituo kinaitwa Pasi Supercomputing Center. Kwa hiyo tulipoenda kule tukaona hizo supercomputer zinazofanya kazi, tukaomba kwamba hizo supercomputer ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye space na utambuzi wa madini kwenye ardhi, tukaomba tutumie hizo supercomputer kwa ajili ya kufanya analysis za DNA za visumbufu vya mimea, kwa maana ya virusi, bakteria na nini mbalimbali. Kwa hiyo wakanikubalia na tukapewa masaa 100,000 kutumia zile supercomputer. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja huku ikaandaliwa program, computer program ikaandikwa na kuingiza kwenye supercomputer zile na kuanza sasa kufanya analysis ya virusi. Kwa hiyo tulichukua sisi sampuli za miogo yenye batobato na kwenda naye kule kutesti, tukaona inafanya vizuri. Kwa hiyo tukarudi ndio tukaanza sasa kuingiza hii teknolojia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingiza kwenye hiyo sekta ya kilimo, na kwa wale ambao mnafuatilia au mlikuwa mnafuatilia huko nyuma, tuliitwa hata BBC kwenda kuwaelezea teknolojia hii na dunia nzima ilikuwa inaangalia. Unaona eh? Kwa hiyo ni teknolojia ambayo na sasa hivi dunia nzima inatumia hiyo teknolojia katika maeneo mbalimbali, kwenye misitu, kwenye maji, kwenye bioanuai, kwenye magonjwa ya binadamu. Ndio teknolojia ambayo inatoa nani. Kwa hiyo kwenye NPPO, Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu, kama hiyo ya kwetu, hii teknolojia ndio mwarobaini wa kila kitu, sio tu kwa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu, lakini kama nilivyosema maeneo mbalimbali ya Tanzania ndio ni mwarobaini.
Itakapokuwa inapita, itakuwa current itakuwa inapita hapa, kwa hiyo itakuwa inatengeneza signal kuwa imepita A T C G A T C G A T C G. Sasa hiyo current inavyocheza cheza hivyo na kudisrupt hiyo current pia unaweza ukaona. Kwa hiyo kwa kadiri DNA itakavyokuwa inapita kwenye hizo poles itakuwa inakupa signals, na hizo signal zina uwezo wa kubadilishwa kwenda kwenye A, T, C na G kwa software ambayo tuko nayo, na kutoka hapo sasa ndipo ambapo wale wanaotaka kujua kuwa kitu gani kipo kwenye hiyo sample wana uwezo wa kuchukua na kuanza kufanya kazi.
Kwa hiyo hatua inayofuata sasa, kifaa kimeshakamilisha kazi yake na imeshatuwekea Hiyo DNA kwenye folder ambayo tutaenda sasa sequence kwenye folder na tutaenda sasa kuiona. Kwa hiyo ndio maana tunachowaambia ni kwamba kwa kutumia pia teknolojia hii itatuwezesha kutengeneza kanzi data ya visumbufu vyote tulivyo navyo ambavyo pia tutaweka kwenye pest list tunapohitaji tunapoagiza mazao kutoka nje, tunawaambia msituletee kisumbufu hiki na hiki kwa sababu sisi hatuna. Kwa hiyo ni inaenda kusaidia kwenye masoko huko. Unaona eh? Ya, kwa hiyo imeshatoa DNA sequence ya ile sample yetu. Unaweza kuona kuanzia hapa mpaka hapa. Mtu mwingine unaweza kufikiri labda ni virusi vimeingia kwenye kompyuta, si ndio? Lakini ndio DNA ambayo imetoka kwenye hiyo device. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa, tunachukua hiyo DNA sequence hii hapa, tunaingiza kwenye software ili software ituambie hii DNA ni DNA ya kitu gani. Kwa hiyo hiyo ndio hatua inayofuata. Na msifikiri huu mpangilio umewekwa kwa bahati mbaya. Kila herufi unayoiona hapa Mungu aliiweka kwa ajili ya makusudi fulani, na hata tukichukua ya kwako wewe tutaona huo mpangilio, na ndio unaokufanya wewe uonekane kama ulivyo na utofautiane na mwenzako. Kila kitu ni hii hapa ndio inakutofautisha. Yeah. Unaona? Kwa hiyo search inatuonyesha kwamba kwenye ile sampuli, kwa sababu inachukua virusi vyote vilivyopo kwenye ile sampuli, vyote vilivyoko mle, aina zote inatuletea. Kwa hiyo inatuambia kuna kirusi kinaitwa pumpkin yellow mosaic ambacho kinafanana na kirusi kingine ambacho kiko nchi ya Malaysia. Unaona eh? Na kinafanana kwa 100%. Alafu pia viko virusi vingine kwenye sampuli zile na inafanana na virusi vingine kwa asilimia hizi ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo sio kitu kipya, lakini ni kirusi ambacho tayari tunacho na kilishatambuliwa kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo hii taarifa inaenda kuwa kwenye database. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kuna mtu anataka kuingiza mazao kwetu. Unaona eh? Hatujui hayo mazao yake yamebeba nini. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tutafanya hivi, tutatengeneza, itatupa hayo majibu na tutaangalia kama kuna kisumbufu cha kikarantini ambacho hakiruhusiwi kuingia humu. Kwa hiyo kama hakiruhusiwi, tunamwambia mzee, samahani, hatutapokea mazao yako kwa sababu yamebeba visumbufu ambavyo haviruhusiwi kuingia humu ndani. Unaona unani? Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa vitu vyote tunavyoingiza humu ndani, lakini pia tunakuwa na uhakika wa mazao yote yanayoenda huko nje. Unaona? Lakini pia ikitokea kwenye kusafirisha mazao, kwa mfano ikitokea kitu fulani tukaandikiwa sisi kwamba huu mmea umetoka Tanzania, sijui tulikuta kirusi hiki cha Tanzania, ambia haya subiri. Kwa hii tutafanya, itatuambia hapana, hii sio ya Tanzania, hii ni nchi fulani, wapelekeeni wenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya uhakika kabisa. Ukiangalia pia analysis nyingine ambayo imefanyika hapa, kwa hiyo inatuonyesha uhusiano wa hivi virusi mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo hiki kinahusiana, hiki kinafanana na hiki, kwa hiyo inakuwa pamoja, hii inafanana na hii inakuwa pamoja, na hii inafanana na hii inakuwa pamoja. Lakini pia inatuambia kwamba virusi hivi hapa, sawa, vilitokana na kirusi hiki, kwa sababu branch yao yote imetoka hapa. Kwa hiyo unarudi nyuma, unaweza kukuambia hii kirusi kilitoka wapi, na unaweza pia kuangalia urefu wa hiyo mistari ikakuambia kwamba hiki kirusi ni kirusi ambacho kinabadilika badilika sana, au ukiona mstari wake ni mfupi, ina maana hiki kimefikia ukomo, hakibadiliki badiliki sana. Na ndio maana kwenye Magonjwa ya binadamu, sawa. Badala ya kusema kwamba mzee chukua dawa hii katumie, isipokusaidia uje tukubadilishie dawa hii, itakuambia kwa nini haikukusaidia. Kwa hiyo itaenda kuangalia huyo bakteria, kuambia huyu bakteria sio yule H. pylori wa vidonda vya tumbo wa kawaida, ni aina nyingine. Kwa hiyo badilisheni antibiotics. Unaona? Hii hapa. Na wale wanaokumbuka kulikuwa na ugonjwa wa ngozi wa jirafu twiga kule mbuga ya Ruaha. Tulikuwa haijulikani ni bakteria gani anasababisha huo ugonjwa. Kwa hiyo tulitumia hiyo teknoloji tukabaini bakteria ambaye alikuwa anasababisha huo ugonjwa, na ni bakteria huyo anakaa kwenye mabaki ya mpunga, majani ya mpunga. Kwa hiyo wale twiga wanapopita mle yule bakteria wanampata. Kwa hiyo tukashauri na antibiotic sahihi ya kutibu ule ugonjwa, na hilo likafanyika. Kwa hiyo unaona umuhimu wa hii teknoloji. Ni mwarobaini kwa kweli wa kila kitu. Yeah.
TPHPA oye! TPHPA oye! Jamani, kidude tunacho na tunatamba. Kidude tunacho. Eh bwana, hongereni sana TPHPA. Na nikwambieni tu hiki ndio sisi ndio wa kwanza duniani ndio tunazindua hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kimataifa. Hapa tuko kitaifa, Nzuguni, Dodoma.
Kabisa.
Nipo na profesa
Katikati ya nchi.
Katikati ya nchi. Nipo na profesa ambaye ndio mkurugenzi na ndio mtafiti na ndio mwanzilishi. Wazungu bye bye. Tuko wenyewe. Kidude tunacho.
Asante, naomba waandishi